Nimeeleza kuhusiana na masuala ya maadili kwa vijana, nimeeleza mmomonyoko wa maadili na risala kidogo imegusiwa na shehe. Wakati tunazungumza hapa, meza yangu imeniuliza kidogo kwamba hili nalo lingeweza kuzungumziwa, lakini hata shehe wa mkoa hajazungumzia kwa sababu ya muda. Ni kweli nchi yetu iko kwenye hatari, lakini pia nchi zote za Afrika kwa sababu ya hali ya sasa hii. Ukiangalia kwa takwimu ambazo ni za awali, sio rasmi sana, serikali itatoa, vijana ni zaidi ya 32% na ukiangalia watoto ni kama vijana, watoto kama 32 na vijana ni kama 40 na kitu. Ukijumlisha pale unapata zaidi ya 70%. Ukiharibu watoto na vijana hauna taifa. Sasa lakini pia tukirudi kwenye maandiko na mafunzo ya dini, tunaona mashehe wameendelea kulisemea hili jambo, sio la asili. Lakini mimi pia kwa taaluma yangu, ukiacha nafasi hizi ambazo mmenipa, niongee tu kama mwanasheria, haki za binadamu halisemi hilo. Haki za binadamu zina utaratibu na mipango yake, na kila nchi inafikia kuamua kuhusu hili jambo liwe haki ya binadamu au sio haki ya binadamu, kwa sababu sisi ni sovereign state, ni mataifa ambayo tunajitegemea, tunajiambia mambo yetu wenyewe na ni mataifa huru. Lakini zaidi ya hapo, nimeona hata Rais wa Uganda Kaguta Museveni anasema sasa kama hili jambo ni haki za binadamu, Mungu si ndio anayeongoza kwenye haki za binadamu? Na Mungu si ndio aliumba wanadamu? Sasa kwa nini yeye kumnyang'anya mwambie ili haki za binadamu? Kwa sababu Mungu mwenyewe kwenye maandiko huko, nadhani mnakumbuka na simulizi na hadithi, mnaona kuna ile hadithi ya Sodoma na Gomora. Kwa hiyo hata kusema hapana ni sehemu mojawapo ya haki za binadamu. Kwa hiyo tusisukumane sana kwenye hilo eneo. Nadhani tuendelee, viongozi wetu wa dini muendelee kutusaidia sana kwenye masuala ya maadili, lakini pia wazazi tuwafuatilie watoto wetu vizuri zaidi katika kila hatua. Hili ni janga kubwa sana, tutajikuta sehemu hatuna tena kipato na ni mambo ya aibu na fedheha. Lakini unawezekana kuna wakati tunakosa chakula, unaweza ikawa ni laana kwa sababu ya matendo ya hovyo na ya aibu mbele ya macho. Tunalalamika mvua haitoshi, sijui mazao, mfumuko wa bei, chakula hakitoshi na nini. Tumejiangalia matendo yetu, tunampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hilo nalo pengine viongozi wa dini mtaendelea kuelekeza, lakini viongozi wenu, na niwahakikishie Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan yuko imara na yuko sahihi katika kupeleka taifa lake kwenye misingi ya Mwenyezi Mungu, na mmemsikia kwa kauli zake. Vivyo hivyo makamu wa rais, vivyo hivyo waziri mkuu, vivyo hivyo sisi wasaidizi wake, na vivyo hivyo Chama cha Mapinduzi. Labda kama ni vyama vingine huko kulikuwa na haya, lakini sisi tunachagua kuwa sehemu salama, na nyinyi viongozi wetu wa dini tutaenda na nyinyi bega kwa bega katika kila hatua kuhakikisha taifa letu linakuwa salama, tunapata maendeleo endelevu, lakini pia tunabadilisha na kuifanya dunia kuwa sehemu salama ya kuishi. Baba yangu na viongozi wangu meza kuu, nikirudi kwenye risala kwa sababu ya muda kama nilivyoeleza, nisije nikaenda nje ya utaratibu ambao umepangwa. Ni shukuru na kupokea risala hii ambayo imeelezwa, na pamoja na haya, mimi na timu nzima ya watu ambao tumewaalika na mialiko hiyo basi tumenipa majina, tutashughulika kwa pamoja ili kwenda kutatua changamoto hizi ambazo tumezieleza kwenye risala. Ya kwanza ya vipaza sauti. Ya kwanza changamoto ya vipaza sauti, sijajua idadi pengine na gharama. Kwa hiyo kwenye eneo hili mimi binafsi ninachangia shilingi milioni 1 katika hatua ya kuvipata, na nitawabana wenzangu pia katika hizo taasisi tuweze kuhakikisha tunavipata ili tupate uainisho wa bei na kadhalika. Na wengine tutafuta tunakuja kuona wadau, kama mwingine ataweza kuchangia walau hata akatoa vyombo wala tutahitaji hela yake. Kuna eneo la pili ambalo pia tumeelezwa hapa kuhusiana na usafiri, na usafiri na yenyewe pia umeliacha hivyo hivyo, ili mradi ni usafiri wa kurahisisha kwenda huko, lakini najua hiki lazima kitakuwa chombo cha moto, hakitapungua chini ya pikipiki wala kitaenda zaidi ya kuwa na nani, lakini kama ni pikipiki basi hapa najua kama ni pikipiki nitatoa advance ya shilingi milioni 1, hiyo pikipiki ianze kutumika wakati naendelea mimi kumaliza deni nilopanga.
Takbir! Takbir!
Kwa maana hiyo, kwa misingi hiyo, na hapa pia nitatoa shilingi milioni 1 kamili. Sasa hivi ninazungumza ili niweze kutoa jumla itakuwa shilingi milioni 2 ili ziweze kusaidia kuanza hatua ya kufikia ile ambayo tunahitaji. Viongozi wetu mashehe, nadhani si dhambi tukiwawezesha, kwa sababu wakati mwingine wanafanya kazi kubwa kutusaidia sisi. Sasa wenyewe kwa utaratibu watakaoona unafaa, pia nitachangia shilingi 250,000 kwa mkoa na 250,000 kwa wilaya.
Kwa ajili ya viongozi wetu hawa wa dini wataona shilingi 500,000. Kwa shilingi milioni 2.5 katika kipindi hiki hapa, wakati tukiendelea pia na kusaidiana kuweza kuwa tunapata.
Tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia sote afya njema na uhai, kisha akatujalia kuhudhuria katika hadhara hii tukufu ya Baraza la Eid al-Fitri. Rehema na amani zimwendee kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa mgeni rasmi, majukumu yetu sisi ni kusimamia, kuendesha na kuelimisha jamii ya Kiislamu na jamii zote kwa ujumla, pamoja na kusimamia maadili na kuishi kwa upendo na kukemea maovu ya unyanyasaji wa kijinsia na mapenzi ya jinsia moja, pamoja na kuwataka watu wote waishi kwa amani na upendo kwa mujibu na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa kufuata sheria za nchi.